Barabara kabisa, mpenzi msikilizaji, ni wakati mwingine, ni siku nyingine, tayari tunapatana hapa ndani tukijadili masuala kadha wa kadha, na leo hii tumekuandalia burudani, tumekuandalia kipindi ambacho kina mambo mengi ya kujifunza, na tuko na mgeni studioni ambaye wengi wamemuuliza kwa muda mrefu, na kwa ajili yako wewe msikilizaji wetu, leo hii tunapata fursa ya kipekee ya kuwa ana kwa ana na aliyekuwa mwakilishi wadi wa Sagalla Godwin Kilele, na pia 2022 senatorial aspirant Godwin Kilele ndani ya studio zetu tu tuweze tu kujua mambo mengi kuhusu mipango yake, safari yake ya kisiasa ni ipi, mambo mengi tu. Na pia ninakupatia wewe fursa pia ya kuweza kuuliza maswali. Kama uko na swali lolote kwa Mheshimiwa Godwin Kilele, basi wakati ni sasa. Unaweza ukatuachia swali lako hapo katika comment section yetu ya Ighembe FM na Igembe TV, na swali lako litaweza kujibiwa mubashara zaidi. Na uko nami Gabriel Mwakoma, na moja kwa moja siku zote nasema haina haja niandike na mate ilhali wino upo, kwa sababu tayari mgeni mheshimiwa ambaye ametafutwa kwa muda mrefu Godwin Kilele yako ndani ya studio zetu. Hujambo Godwin?
Salama ndugu yangu, habari gani Mwakoma?
Mimi niko salama salimini.
Safi. Mwanzo nawapatia hongera kwa Igembe, naona imekuwa sasa. This is not how we started it.
Ndio.
I can see right now there is yani good growth, eh? Ile progress nzuri.
Good growth.
Other congratulations.
Tumeshukuru. Asante sana.
Yeah.
Asante sana. Karibu sana ndani ya studio zetu, ikiwa ni mara ya kwanza ambapo tunakuhoji ndani ya studio mpya zetu za Igembe FM.
Yeah. I remember kuna wakati tulikuja lakini ilikuwa tuanza wakati huo.
Tuko tuanza
Yeah, na Fernandez. Lakini sahii I think iko fully packed.
Iko fully packed.
In fact naweza sema yenu imekaa more digital, eh? Manake nimeenda kwa radio stations mingi. Congrats.
Asante.
Thumbs up. Yeah, thumbs up.
Shukrani sana, shukrani sana kwa kuweza kutupatia hongera hiyo. Na tunasema ndo mwanzo tu mkoko unaalika maua. Tunamwamini Mungu bado, ndio.
Bado bado, eh? Kizaza chaja.
Ndio. Moja kwa moja ningependa tu tuanze na swali. Kuna yule ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza. Jaribu tu kutuelezea Godwin Kilele ni nani?
Godwin Kilele ni Msagala, anatoka Sagala pale kunaitwa Kizumanzi.
Ndio. Ndio.
Kizumanzi Primary School pale ndio tunapakana.
Ndio.
Amesomea pale Kizumanzi Primary akamaliza, akaenda Mwangeka Secondary. Kilele is a graduate of hospitality and baada ya hapo nimekuwa nikifanya na hotels tu, kina Briatore Flavio, kina Naomi Campbell, kina Marco Vancini.
Ndio.
Nimekuwa tu tofauti tofauti, alafu nikaja home tu siku moja leave, nikaja hapa basi nikakuta siasa, nikawa nominated hapa Voi and yes, Voi as a councillor.
Ulianza na nomination kwa siasa?
So baadaye nilivyomaliza hiyo nomination kaenda home.
Oh, kabisa.
Home nafikiri nikaserve two terms as MCA.
Ndio.
Juzi nikasema, "Ah, jamani, acha nijaribu hii kitu hii," and we did exceptionally well.
Panda ngazi. Yeah.
Na naweza sema kwamba ni vizuri kusema kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. As much as there are many lessons learned, manake we won in Mwatate 19,000 votes.
Yeah.
Voi we got 26,000 votes. How much is that? That's 45,000.
45.
So total yangu ilikuja 31. Sasa sijui, I don't know what happened in JKUAT. But there's always next time.
Next time.
Umeelewa, eh? So basi tumebaki kusupport wale wako ofisini, saa ingine kupatiana mawaidha. Manake wengine wananiona kuna umuhimu. Nafikiri Kirumbi pale huwa tunapata karibu MCAs karibu 15 ananitembelea.
Ndio.
Nashukuru bwana gavana, nashukuru wabunge. So saa ingine kushauriana, hata kama mtu haji, lakini anakwambia, "Kilele, waonaje hii njia? Kilele, waonaje?" So sometimes tunaitwa kwa sababu hiyo kushauri shauri tu kidogo.
Ndio.
Otherwise naona muda unaelekea kumbaki only 18 months again to another election.
18 months. Ndio.
Yeah.
Naona temperatures zinazidi kuwa high kila siku.
Yes. Yeah.
Ndio.
Kizaza kimeanza.
Ndio. Kabla hatujaenda sana, ningependa tuweze tu kutueleza ni nini ambacho kilikuvutia Uanze siasa, na mbona ukaanzia kwa MCA ndo ukapanda, mbona ukwenda ubunge, mbona ukwenda ugavana huo wakati, mbona ulianzia katika kiti cha MCA huo wakati?
Just like any other person, because mimi nimelelewa kwa nyumba ya nyasi, pombe, kuuziwa pombe nyumbani, mama atulia makaa, mkate makaa, tamu hii hauendi shule.
Ndio.
Next time ndio uende shule. Hivyo hivyo unafikiria kazi rahisi. So kitu ni kwamba baadaye nilivyofaulu maishani ni ile kupata wageni.
Ndio.
For instance, I've been having that Kileva Foundation.
Kile vayaya.
It's me, Kilele and Sir Cliff Evans, and we did a wonderful job, and tunapenda kuregesha kwa wananchi. Ukitaka kusaidia usiwe na mkono wa kupokea tu, saa ingine kuwa na mkono wa kutoa.
Ndio.
Sasa hiyo ndio kitu mi husema, mali na kila kitu zote hapa duniani ambazo tunaziona ni bure tu, ingaje Biblia ilisema kwamba tengeneza mali wachie mpaka vijukuu nini nini, lakini mimi hiyo hana dispute because I like sharing what I have with others.
Ndio.
Leo uko nacho, kesho hauna, na kwasemekana saa ingine wakati unapanda mbio mbio huko juu una overtake watu njiani, wewe unapanda mlimani una overtake, manake una nguvu na kila kitu.
Ndio.
Tafadhali wasalimie, manake wakati washuka chini waweza kutana nao kule umeslide wakakudaka, wengine wakakuachilia. So it's always good to share. Ni vizuri. So I like philanthropy, just sharing with others whatever Mungu ametujalia, and it's a good thing anyway.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo tuseme harakati zako zilianzia hapo katika kusaidia watu, ukapata mvuto wa kuingia katika kiti cha mwakilishi wadi.
Exactly.
Ulipokuwa katika hicho kiti cha mwakilishi wadi, ni jambo gani ambalo unajivunia sana uliweza kumfanyia Msagala?
Mwanzo kabisa nashukuru kwa unity. Hakuna Msagala, Wasagala walikuwa kwanza, kulikuwa na vita kati ya Teri na Kizumanzi, watu walikuwa hapatani. Right now unaweza kuambia kwamba vijana watalii wanakuja Kirumbi, Kirumbi wanaenda Teri, Teri, yani wamekuwa mabeste, watu wameelewana, watu wanapatana, ile unity tulikuwa nayo. We saw it during maandamano, whenever tumekuwa tumeonewa na jambo lolote lile, Wasagala walikuwa wanashikana. Ile ushikamano pekee yake ilifanya Sagala ikajulikana kote Kenya hii yote.
Ndio.
Na nataka kusema kwamba ni vizuri wewe kama kiongozi kupewa nguvu na mwananchi, itumie vilivyo ile nguvu, sio kuwa mnyaa tu hivi hivi ya, yani very weak, hata kama haujui ya kueleza. Niliona hati maandamano mtu atiwa tear gas, viongozi wanakimbia. You know that's stupidity. Wewe ndio uko mbele, tangulia, na hakuna mtu mbora kuwe mnafanya maandamano ya amani na mna sababu kwa nini mnafanya, na kuwe ina matunda.
Ndio.
Yes. I think hiyo ndo najivunia sana ni unity. Lakini apart from that, maybe naweza sema I was not 100% efficient, but the projects I did.
Unity.
Nashukuru sahii hakuna mtu wa Marapu anaenda hospitali Ndovu. Nilimejenga paka maternity pale pale. Kitu ilibaki ni placenta pit, hii mama akijifungua.
Ndio.
Nasikia paka sahii haija placenta pit, jamani, placenta pit haijajengwa. Nikashukuru Kirumbi nimejenga hospitali, hakuna mtu wa Kirumbi ama Mwakoma anaenda Ndovu. Nashukuru hivi sasa nikija, si unaniona vile nimeng'ara bwana. Nimeoga na shower Kirumbi.
Maji yako mengi.
Nikiingiza maji sikujua kwamba hata mimi nitanufaika.
Utanufaika, ndio.
Umeelewa? So right now haya maji yanaenda paka Mwambiti.
Ndio.
Although hawezi kosa high caps za Tavevo na issue zao, lakini tunaoga na maji tena shawa kabisa Kirumbi, Mwakoma paka Mwambiti. Ni mwenzangu niliyempisha ajue nilivyofika Mwambiti ameongeza paipu ngapi, amefika Kajire ama amefika wapi, si ni una handover kijiti tu.
Ndio. Una handover kijiti.
Ya, na nashukuru kuna barabara ilikuwa Ngelenge, tulikuwa tunapitia tu magari.
Ndio.
Alafu nikaenda Talio juu mpaka Talio Nyika, kuna magari yalipitia. Lakini sasa hii barabara zote hizo zimekufa nafikiri. Zimekufa zote, hazipitiki. Naweza kwambia nenda Taita Taveta yote, in all the wards. All the wards. Hakuna stadiums. Well, kiuwezo wetu. Ukienda Teri utapata a very beautiful stadium shed, a podium. Ukienda Mwambiti wanaipenda mpaka ndio yatumika kwa majamhuri, madaraka, mpaka iko na changing rooms. Kulikuwa ni MCA tu amalize ile milango pale nyuma, aitengeneze vizuri, aweke fence, nini, ingekuwa hata angekuwa na uwezo hata angepanda nyasi. Ukienda KZ Kizumanzi kuna ka podium, and we are proud.
Kuona wananchi wakifanyia mikutano chini ya miti, sikufurahi. We have got social halls everywhere.
Ndio.
I think I built over 12 ECDEs, nikaweka magodoro, nini, feeding program. Mtoto wa ECD alikuwa analipa only 250. The rest inalipwa na county. Polytechnics, mtoto alikuwa analipa 3,000 kwa mwaka, alafu county inalipa 10,000. We call it capitation. Chakula ilikuwa feeding program ya ECDs. All these things sahii tunazungumza. Wajua sahii Mwambiti role yake ilifika 104. Nkaja siku moja nikapatiana cheki ya 1 point something, eh? 1 point something million. Umenielewa? Nakwambia ya Sagalla ilipanda mpaka ikawa sijui 89 I think. Wakati huo nafikiri Mzee Herbert Mwaeru alikuwa manager. Ona, nafikiri nilipeana cheki kama ya 900,000. Mimi Kilele nashukuru nikiona bodaboda hivi vijana. Nilienda kanunua pikipiki 15. Ni pesa za wananchi, lakini akili yako wewe kiongozi. Nikapatia Sagalla Riders Sacco. Sasa ni mwenzangu aliyekuja, je, ameongeza pikipiki ngapi kwa zile 15? Hakuna football team kila mwaka ilikuwa inakosa uniforms. Paka Talent Secondary School every year. Kuwe ni uniforms zimeandikwa Real Madrid ama Gor Mahia, mimi sitaki kujua, mbora uniforms.
Uniform.
Umeelewa? Na boli na nini.
Ndio.
So unaona vitu vingi vilikuwa tunajaribu, si kwa Zegera Water Project, si yani we tried. Nikiangalia Kishamba walikuwa wanatoa magunia ya viazi vya kizungu, tuliwapatia mbegu. Sasa sijui kunaendaje. Umeelewa? So we did many things, lakini we were not perfect. Tulikuwa pia na unyonge wetu kama kibinadamu tu. So pale ambapo umeachia una hand over ya kijiti kwa mwenzako. You just hand over the mantle, mwenzako aendelee pale umefikia.
Na je, unafikiria yule ambaye uliweza kumhandover anatekeleza yale ambayo ulioachia? Kuna vitu ambavyo anaziendeleza, wananchi wanasemaje kuhusu hilo?
I am just getting hearsays and sometimes unakuta kama Tavevo maji hakuna Kirumbi. 3 months, 4 months, watu wa Mwakomo uone wanateseka. Watu wa Kirumbi wanaenda Voi. So naondoka mwenyewe naenda mpaka Tavevo na kazana mwenyewe, Tavevo anaregesha maji by courageous force. Umenielewa? So saa ingine nataka kukwambia the language which is normally heard by any government, either county or national, is through kuwa, yani uko vigorous, uko pushing, yani una msukumo, umeelewa? And creating chaos even. Yes.
Katika hapo creating chaos, eh?
Yeah, sometimes that's the language which is normally heard by any government.
Ndio.
Yeah.
Hapo hapo katika creating chaos, ulipokuwa mwakilishi wadi wa Sagalla, watu waliweza kukujua katika kaunti ya Taita Taveta katika ile umoja wako kuwa mstari wa mbele kupigania haki za wananchi wanaodhulumiwa na ndovu. Hizi mambo ya ndovu ulikuwa una manage aje kupigania wananchi wa Sagalla?
Nataka kuambia si nguvu yangu, ilikuwa ni nguvu ya Wasagala.
Ndio.
Alafu Wasagala wakitokezea nilishangaa, Wasagala kumbe wako united wote paka Gimba na Mlewa. So walikuwa wanatoka, wengine unawapata Kasarani, wanatoka wanaenda paka Coast High. Wakajiri kutoka huko Kirumbi, watu wanashikana wote. But what I can say, it was real. It was real. And kuna wakati tulikuwa tunashikia ngumu mpaka ndege, nakumbuka ya Mwangi Kiunjuri alikuwa waziri wa agriculture. Analeta matrela chakula Kajire, marapu, umenelewa? Lakini baada hapo nimeshangaa bidii yote ya Wasagala juzi kumetoka 45 million. Hiyo 45 million nataka kueleza leo kwamba nimeangalia vizuri, 45 million release to compensate tunasema Taita Taveta people ambapo kwa human life losses or crop raids or property destruction.
A human wildlife conflict.
Anaweza kuambia kwamba out of the 200 people only 55 are Taita Taveta people. Yani of decency ya Taita Taveta. Umeelewa? Sasa mimi nikafuata nikaangalia Wasagala ni wangapi.
Rudi nyuma ndio inuka.
Yeah. Nikafuata ile list, nikaangalia Wasagala ni wangapi. After inquiries I was told that the 1000 plus Sagala people who filled the forms walifill wrongly, hata walifill zile form kimakosa, kwa hivyo wakawa knocked out of compensation. Nilishangaa sana akuona waheshimiwa pia wakicheza na huyo waziri alivyoletewa cheki, hata wanacheza muziki kabisa. Kasema hii ni tabia gani, umenielewa? Lakini sasa siku kwa uongozi nitafanya nini?
Ndio.
Nikasema sawa tu, Mungu yupo na kuna always next time tutaenda tuchokore.
Ndio.
Yeah.
Na tukiangalia ni mafanikio yapi mliowapata wakati huo?
Naweza sema it was very good.
Mm.
Manake naweza sema compensations zilipatikana. Watu wengi sana wamelipwa, watu wengi.
Mm.
Ingaje watu wakilipwa wasemi, lakini watu walilipwa, lakini majority ni wale ambao hawajalipwa.
Mm.
Unaambiwa kwamba wajua kuna madharau mengine ya KWS ambayo huwezi elewa.
Mm.
Leo labda ni vile kwa sababu ya muda tu, lakini tungefundishana.
Mm.
Umenielewa? Tungefundishana kidogo tu kuhusu, ni vile tu bahati mbaya pia
Mm. Unaweza ufundisha kidogo kidogo tu.
tumeanza naweza wafundisha kidogo.
Kidogo tu.
Nataka kuwaeleza kwamba hivi sahii wewe unajua wimbo wa taifa?
Mm. Mm.
Wewe unajua wimbo wa taifa wa Kenya?
Mm.
Waweza imba stanza ile ya kwanza tu, ile kalaini ka kwanza, kalaini peke yake.
Mm.
Hebu imba.
E Mungu nguvu.
Okay, e Mungu nguvu yetu, si ndio?
Mm.
Translate that in English.
O God of all creation.
Kwa hivyo creation ni nguvu. Lakini mbona unanienjoy monoma? Nasema hivi, O God of all creation, e Mungu nguvu yetu.
Mm. Mm.
Nguvu, creation.
Kuna utofauti.
Ni mbona twadanganyana? Mimi hata siimbi, sintaimba wimbo wote wa taifa tena. I respect the flag of our country and this is nothing personal, eh?
Ehe. Mm.
Na siwezi dharau nchi yangu.
Eh.
Lakini what was the need ya kufanya the only country in the world ambayo ina wimbo wa taifa kwa language mbili ni Kenya.
Mm.
Mlikuwa mwamwimbia nani kizungu? Watanzania wana kizungu. Tuseme ukweli, Wachina wana kizungu.
Mm.
Ni Kenya peke yake. So hii translation ilikuwa yafanyiwa nani? Well, mmefanya hiyo translation basi.
Ndio.
Hai, e Mungu nguvu yetu. O God of all.
Creation.
Haiendi O God of all our strength. Umenielewa?
Eh.
Well, tuibadilishe basi, tuweke kizungu.
Mhm.
O God of all creation, geuza Kiswahili. E Mungu nguvu wa maumbile yote ama wa kuumba kila kitu.
E Mungu muumba wa E Mungu muumba wa viumbe vyote.
Exactly. So haviendi either in English or so I think that is why I pushed it hard kwa law reforms of Kenya, and I've been told that I'm going to do public participation kwa 47 counties, and inataka, I think it can be done by simple majority in the National Assembly.
E Mungu muumba wa viumbe vyote. Mm. Mm. Ndio.
So I'm trying, you know, it's quite expensive, but then najaribu kuangalia kanguvu kama naweza nianzane nayo ili kama nko abandon to abandon kila kitu.
Mm. Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo mwanoma, umenielewa kwa nini natakwambia saa ingine mkitumwa na wananchi mwende mwangalie sheria. Yaani walimu wametufundisha kuanzia primary. Yaani uongo bwana. Eh?
Mm.
Wanasheria wako, don't tell me that they have not been seeing this kitu ka tofauti.
Kuna utofauti.
Kila mtu ni lazima angalie hii national anthem. I think ni lazima tuiregeshe iwe Kiswahili peke yake. Hii ya kizungu tufutilie mbali.
Mm. Mm.
Manake it's wrong. Sasa unalazimisha kuimba kitu wrong. Umenielewa? Hazifanani. E Mungu nguvu yetu translate haingiani na O God of all creation.
Haingiani.
That is nonsense.
Eh.
Umenielewa? Lakini the flag is very correct.
Mm. Mm.
Nenda tu kwa Republic, kwa Constitution of Kenya, Republic of Kenya, hiyo chapter 2, eh?
Mm. Ndio.
Alafu uangalie pale kwa symbols and national anthem.
Mm.
Lakini lazima ifanyiwe kitu. Umenielewa brother?
Ndio, ndio.
This is the only county, Taita Taveta.
Nimekuelewa.
Hivi mnajua kwamba kuna Netherlands leo Netherlands ime hand over all stolen artifacts to Egypt. Egypt so wametengeneza ile museum yao kubwa. Hivyo wajua Netherlands wameregesha kila kitu.
Mm.
Yeah?
Ndio, ndio.
Lakini nataka kueleza kitu kimoja. Hivi unajua Chad, nchi yaitwa Chad.
Mm.
Chad ime cut off ties na Prince Harry na wamechukua paki yao fully. It's only in Tsavo, only in Kenya kwamba Tsavo bado iko title deed iko na King Charles sahihi.
Mm.
Na shares, Japan wana shares, England wana shares, umenielewa?
Ndio.
Sasa hata title jamani ya Tsavo hatuna.
Mm.
I want to tell you one thing today.
Ndio.
Hivi ushasikia Maneaters of Tsavo in 1899, 1898 railway ikitengenezwa 1898, watu walikufa sana hapo, waliliwa na Maneaters of Tsavo.
Yes. Yeah.
Hivi unajua wale simba wote, simba kadhaa, wajua walipelekwa, wajua wako which museum? Wako Chicago Museum as we speak.
As we speak right now.
Chicago Museum in USA. Umenielewa?
Yeah.
Sasa unashangaa, eh? Na uelewe zilienda lini? 1925. Hakuna mtu anazungumzia hiyo. Umenielewa? Kwani si ni mali yetu hiyo? Hizo ndio vitu tunasema kwamba kama Msagala hivi. Ukiangalia Constitution 56, inasema minorities. Minorities in Taita Taveta ni Wasagala, Wakasigau, Wapare na Wawata. Automatically kila election kunatakana watoe a nominated MCA. Sijui kama unanipata. Kulingana na hiyo chapter 56 A, B, C, D, E mpaka E.
Ya katiba.
Inasema kwamba vile tuko marginalized, kuwa kukitengwa pesa kando ya maendeleo ili tushikane na other tribes.
Nini load the gap, hiyo gap mshikane.
Exactly. Ikuwe na equalization. So nataka kukwambia wewe hii title, yani viongozi wa Taita Taveta hawezi uliza title yao ya Tsavo iko wapi.
Yeah. Kulikuwa na mjadala kwanza wa kupata 50-50 na national government.
It's very simple. It was a presidential order, an executive order.
Yeah.
So ni wabunge wetu wote na senator na women rep, achana na governor. Umeelewa? Governor anaweza enda tu akialikwa na baba wa county, senator. Umeelewa? Lakini kulikuwa ni kwenda wote wana visit, hata wangeshikana na MCAs kabisa, wakaenda kwa kitu yaitwa intergovernmental relations.
Ndio.
So uliona juzi Wamasai wamefanya nini bwana? Si walienda kwa intergovernmental relations baada ya rais kwenda kutangaza kwao kwamba paki mwende 50-50. Sasa wanagawa 50-50. Kwanza nafikiri wamepewa kabisa for management, right?
Yeah, Amboseli.
Amboseli, yes.
Amboseli wamepewa, yeah, exactly, akaja.
Wamepewa. Lakini waliofanya kazi nkina nani? Intergovernmental relations.
Intergovernmental relations, yeah.
So what's so hard kwa wabunge wetu ama viongozi wetu wote wa Taita Taveta kushikana na kwenda kupewa? Mwategemea rais aje hapa alafu rais aliwaambia na rais ashatoa order, ni nyinyi viongozi mmalizie.
Alikuja akasha akaongea.
Umeelewa? So nataka kukueleza leo, nataka mtu mwingine kwa msikilizaji aangalie Wildlife Conservation and Management Act 2013 376 inasema killing of problematic wildlife. Alafu nacheka mimi, inasema kwa sababu wajua inasemaje? Submit a carcass to police or KWS. Unasikia? Lakini ukiua digidigi, ile digidigi ichukue upeleke polisi, ama
Usubmit to KWS. Kwa KWS.
hiyo hiyo inasema kwamba kama maisha yako yako hatarini ama mmea yako iko hatarini ama mali yako iko hatarini, waweza mdhuru ama umuue yule mnyama.
Ndio.
Sijui kama tunaelewa.
Nakuelewa.
Sasa digidigi imekula mnavu wangu, umeelewa? Haya, nimeivunja mguu, umeelewa? Kwa hivyo nipeleke polisi, kwani inaumwa na kichwa? Umeelewa? Ha?
Na ilikuwa inahatarisha maisha yako.
Exactly. Sasa nimeivunja mguu, nimeidhuru, so nipeleke polisi ama KWS?
Yeah.
Je, nikuulize, mnyama kama nyoka, nyoka ziko nyingi Kirumbi na kila pale Taita Taveta. Kwa hivyo nkiua nyoka kila saa mpaka mpeleke polisi? Hiyo ni kipengele imesema killing of any problematic wildlife, submit carcass to police or KWS. Hata kwa tukipeleka nyoka ngapi polisi? Na tunaziua daily Kirumbi. KWS officers and land owners allowed to kill wakiona maisha yao hatarini, mmea yao iko hatarini na mali yao. Si mimi nimesema, mtu mwingine afungue hapo 376 ya nini? Wildlife Conservation and Management Act. Damage assessment to be done in 48 hours by KWS, na KWS wa dispatch an assessor within 48 hours. Je, watu wa KWS ndio ufanye assessment? Bali unaanza kupelekwa sijui watu wa agriculture, sijui nini. Wao wenyewe watoe mtu huko aje angalie damage within 48 hours kabla mambo hayajafutika.
Haijafutika.
That is what the law says. Umeelewa? Haya yote kukipatikana viongozi KWS watalala.
Yaani kitu ambacho unajaribu kusema ni kwamba hakuna mwananchi hakui represented fully katika ku benefit from the natural resources ambazo tuko nazo kama Wataita.
Exactly. So which means leaders wa Taita Taveta wana disunity, na pia ni watu wengine wana ile tunaweza ita paranoia. Umeelewa? Uoga. Hey, sijui walizaliwa vipi, wanajua wao. Umenielewa? Lakini uoga mwingine mpaka unaogopa KWS. Umenielewa? Mimi Kilele niwe a national leader, either MP ama senator ama nini, alafu ati naogopa KWS na iko chini yangu mimi? No, security team yote iko under MP. Umenielewa? Yeah? So ni vitu vingine hivi ma assessors, na hii civic education nitaifanya very properly kote, kuanzia Kamtonga, Kishushe, Taveta, Njukini, nitaifanya yote Sagalla, Kasigau, kote. Manake watu waelewe haki zao. KWS wananyanyasa watu kwa sababu wao wenyewe wangejitolea, wangefanya civic education to the people. Lakini we are going to do it in our own way very soon.
Ndio.
Umenielewa?
Asante sana. Ndio.
Yeah.
Ndio. Basi mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama mahojiano mubashara na Godwin Kilele, na kama basi uko na swali lolote unaweza ukalirusha hapo katika comment section na utaweza kupata jibu, ataweza kujibu maswali yako yote. Na Godwin, ningependa tu tusonge mbele katika masuala yanayofungamana na siasa na pia kaunti ya Taita Taveta. Tukiangalia mwaka 2022 uliweza kuwania kiti cha useneta. Kuna yule ambaye anajiuliza mbona ukavuka kutoka MCA hadi useneta? Ni nini haswa ulikuwa unataka kuwaletea wakazi wa Taita Taveta na kiti cha useneta, bali si kiti cha ubunge ama kuendelea katika uwakilishi wadi?
Mwanzo kabisa nikueleze, naweza sema kwamba mambo mengi uelewe, the only devolved functions are 14. Umenielewa? Sasa ukiangalia land haiko devolved, na shida kubwa ya Taita Taveta ni land. I can tell you, niko na inventory, unaweza shangaa. Hivi wewe mwenyewe unajua, one week ago watu wamewawa wengi sana Njukini, na nyumba zimechomwa na kila kitu.
Yeah, Njukini kumekuwa na hizo clashes mpaka. Ndio. Yeah.
Rombo Ranch, where was it registered? In Wundanyi County Council, Taita Taveta County Council. In Wundanyi. Hai itakuwaje ni Wamasai? Umenielewa? Ha, viongozi wanaogopa. Sijui kama unanipata.
Hawataki kutetea Mtaita, ndio.
Juzi mimi nimeshangaa kuanzia Maungu stage. Ukipita police station ya Maungu, kama unajua Marasi Primary School, ukipita hiyo yote uende, wananchi si wamejenga jenga.
Yeah, anajua.
Kuamka hivi tinga imekuja square, eh? Imelima barabara hapa ikaenda hivyo 300 acres, wananchi wakiwa hapo ndani wameambiwa iko na title. Alafu senators wakaja, si ndio tukaenda kuwasomea pale wale senators.
Ndio.
Kwa hivyo yamaanisha wale wananchi wote title ni ya mtu ambaye hajaifika Maungu, ama hata kama nini ameipata vipi, ama alinunua kwa nani Maungu. Nataka kuambia title deeds Mkasigau hajaiona title hata siku moja. All of the ward Kasigau ward yote kwanza ya Buguta.
Na wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na hatima hiyo.
It's crazy, and the national leaders, we have them here and they don't speak about it.
Ndio.
Disadvantage ni kwamba it's only 15% of land docket iko devolved. I think surveying peke yake. So unaona hata governor ama MCAs ni kubwekabweka tu, land committee iko hapo, lakini watu, the hands are tied.
So you think the
Nataka tuelezane vizuri. Nataka tu yani tufundishane. Hii si katiba bwana.
Ndio.
Inasema hivi. Kidogo tu, kidogo, very brief.
Ndio.
188 ya katiba, si ni katiba?
Kenyan law, ndio.
188 inasema the boundaries of the county may be altered only by a resolution recommended by an independent commission set up for the purpose of that by the parliament. Sijui kama unanielewa. Passed by the National Assembly with the support of at least two-thirds of all members. Number two, the Senate with the support of at least two-thirds. Kwa hivyo boundaries hii Mtito, Makueni, hii Makueni Mtito hii, alafu Makina na Rombo, si kazi ya governor, si kazi ya MCA.
Roma.
Wao in fact it's only surveying iko devolved. Wao ni kuile kaa na mwananchi kuonyesha tu solidarity, lakini MCA hana uwezo wowote.
Lakini je, what are our MPs and our senator, yani our national leaders, doing about it? Because it's here. Nimesema 188A na 1AB zote. Umenielewa? Imesema ni National Assembly with the support of at least two thirds. So si ni wewe mbunge uende uzungumze na wenzako ulobi.
Mpitishe hiyo sheria.
Exactly. The Senate with the support of at least two thirds. So Senate aenda lobby. Umenipata? So vitu vingine hivyo ndio vinanifanya kwa nini na ile mwito wa kupigania kiti cha national, either senate au ubunge, whatever. Umenielewa?
Ndio.
Na nataka kueleza hivi. It's unfortunate to see that Kasigau ward hawajaionja maji ya mfereji. The same to Sagalla people. The only marginalized, ukiangalia Sagalla Road imeimbwa mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Je, Kasigau?
The same.
You see, vitu vingine kama kiongozi saa ingine unaweza ukawa, kwa mfano sahii ni UDA administration, right? Lakini as a leader mimi naweza nikawa ODM na ndio mbunge wa hapa ama senator wa hapa. Kwa mfano ni kwa Maendeleo Chap Chap na ndio senator hapa.
Yeah.
I don't have any option, bro. For your people to get, align yourself with that UDA administration.
With the current government.
Baki kwa chama yako, lakini je align sio kuwapiga vita.
Yeah.
Watu wako wavune, from there your people know you. Umenielewa? Sio kila saa unapiga kelele. And nataka kusema leo kwamba our MP in Voi, Honorable Chome, who I respect and I like him very much, anafanya maendeleo, umeelewa? Lakini ya CDF na anaitumia vizuri sana, jaribu kuchunguza. Lakini je, anapata nini ile keki ile kubwa kubwa ile ya national? Kwa sababu yeye yuko Wiper sawa, lakini tunamwomba kama inawezekana ajoin pale ili tunufaike hiyo soko ya 350, mabarabara lami vile kina Shake yuko Jubilee, Jubilee soko iko pale.
Ukiangalia kwanza Taveta.
Yule wa Taveta barabara jamani ya kwenda Chala inaisha, ya kwenda Eldoret, ya Eldoro iliisha, ya kwenda Jipe, ya Jipe iliisha.
Ako Wiper. Kuna Jipe inaendelea saizi. Jipe.
Ile ambayo inaendelea ni ya kwenda wapi? Njukini, ya kwenda Chala, hiyo ndio inaendelea. So you see, saa ingine inabidi, remember he's the one with that sword, so you can't fight him. Utabeka kelele, lakini katika hii ya juu ya CDF ambayo mbunge wetu anatumia vizuri, angekuwa anapigania zingine kwa rais. Ndio unaona wenzetu wengine wako mbele sana. Umenielewa? Hata nafikiri hii, hata sio hata nimetumia mfano wa Mheshimiwa Chome peke yake. Yaani hata kama gavana wetu angejialign. Nimeshangaa sana kuona hatuna kiwanja stadium. Yaani nimeshangaa juzi Machakos uliona Madaraka Day ama nini?
Kwanza ni tuliona Itoko Stadium pale Kitui, Mashujaa Day.
Je Kwale? Je Kwale umeangalia?
Kwale pia kuna big stadium.
Je Marsabit umeona Marsabit ya 60,000 packs?
Kuna
Umeelewa? So saa ingine unajishusha wananchi wako wapate. As much as like our MP is doing well with the CDF, but you know that is not enough.
Wapate ndio.
Sasa hii CDF nkadogo kadogo agawe Sagalla, Kasigau, nini, Mbololo, umeelewa? Ngolia, Voi, Kaloleni. You see, it's not enough. So kitu kwamba ukijialign na national government saa ingine ina make sense. But I want to tell you one thing.
Ndio. Yeah.
This county loses a lot of revenue. Wajua pesa ngapi tunapoteza Mackinnon Road?
Mackinnon Road, ndio.
Millions. Wajua ni pesa ngapi tunapoteza Mrombo? Kwa sababu mahindi nini, millions. Je, wajua Mtito Andei hivi sahii the polling station ya Mtito Andei town ni ya John Solomon huyo wagazi. Sasa itakuwaje MCA ni wa Taita lakini hiyo town ni ya Makueni? Yani alafu viongozi
Umenyamaza.
tumenyamaza. Now I hear that Makueni people and their leadership wanasema hata Mzima Spring ni yao. So kama wataita tungojeni kuitwa. Umenelewa? Yani upuuzi wa hali ya juu. You know there are some things worth fighting for, like your rights. Hasa kuja hivi hivi. That's my view.
Ndio.
Umenelewa? Nataka kuambia kwamba I want to give a homework to our governor and MCAs. Nataka kama kuna advisor wa governor wetu na MCAs waende wasome constitution hii 185, Legislative Authority of County Assembly, yeah? Number 4A and B.
The management and exploitation of counties resources. Sijui kama unanielewa. Management and exploitation of counties resources.
Resources.
Je, Mzima Spring si resource?
It is a resource.
Sasa umeambiwa the county government, they can manage and exploit their resources.
Ndio.
Sasa kama ni resource yetu, hii Coast Water inafanya nini? Sijui kama leo umegundua kwamba for the past 2 weeks, 3 weeks hakuna maji.
Kuna mahali around Voi zimekaa around 4 to 3 days hakuna maji.
Sasa sisi tumekaa karibu 3 weeks Kirumbi.
Kirumbi.
What I'm saying is wametoa nani yao ya kuonyesha kwamba hakuna maji hapa Maungu, Voi, sijui wapi, umenielewa? Lakini wamesema kuna burst. Hii ndio nataka kukuchekesha ndugu yangu. Mimi Kilele mimi. Sasa mimi huwa nazungumza open.
Yeah.
Mimi nimefuatizia kuanzia jana hiyo burst iko wapi? Hakuna. Bali ni Coast Water wamekata maji.
Yeah.
Hakuna burst yote. So Tavevo ile kutoa vile wametoa, that is very wrong. Kudanganya mwananchi. Umenielewa? Na huu ujinga wa Tavevo wataacha. Manake Tavevo inatakana itawale hapa paka Wangala, lakini ukienda Mackinnon Road juzi ofisi ya Tavevo imevunjwa, magari yao yakalengwa na mawe, meters zimeng'olewa zote. Na pale inakuwa run by a CBO, vijana ambao wamepitisha. We ukiosha hata magari 100 kwa mwezi unalipa 200. Kila nyumba inalipa standard rate ya 200. Je, Taita Taveta hapa Voi tunalipa shilingi ngapi? Bili yangu mimi huja 5000 kila mwezi.
Kila mwezi.
Wenzangu wana standard rate. Paka anakwambia maji yamemwagwa hivi, paka kuna miwa. Najua uweze amini. Kuna petrol station inaitwa Ulilinzi. Opposite nenda utaona miwa mingi sana barabarani kwa sababu magari yanaoshwa, maji ni mengi. So kila nyumba inalipa 200. That's stupidity. While it's our resource. So if there is something we can do about it, because we've been given that by the constitution. Katiba imetupatia. So I think kihaki kabisa naomba MCAs waende waangalie hii kipengele ya 185 na waangalie about exploitation and management of their resources. Sio ati nini? Kuanzia forest, 44 devolved forests, umeelewa? Tulipewa hizo. Alafu na carbon credits. Hivi unajua national government wanapata shilingi ngapi kwa carbon?
Kwanza hizi carbon credits kuna wengi wa wananchi wanajiuliza wanafaidika vipi?
Okay, let's go back. Kasigau Ranch juzi wamelipwa shilingi ngapi? Over 80 million na Wildlife Works kwa sababu hiyo carbon credits.
Carbon.
Je, Rukinga Ranch over 70 million. Sijui kama unanielewa. Je, county wamepata nini? Hakuna kabisa. Na viongozi wako pale, na kuna economic advisors, kuna committee ya investment ambayo nafikiri ina mzungu, sijui mzungu anaitwa nani chairman. Umeelewa? Sasa unashangaa huyo mzungu, it's not personal, eh?
So tuseme tatizo.
Lakini mi naumwa manake huyu governor amekosa tayari revenue kwa boundaries, kwa Mtito, Makina na Rombo. Alafu kitu kama hii national government wana collect over 3 billion. Umeelewa? Hapa Maungu hapa.
Maungu.
Umeelewa? Sisi zero and nobody is talking. Ni pesa ngapi?
So tuseme tatizo kuu ambalo linakumba kaunti yetu ya Taita Taveta ni viongozi wenyewe wamekosa maarifa ya kuwatetea watu wao.
Nafikiri naweza sema hivyo. That is what is ailing Taita Taveta. What I can say is vile vile umesema viongozi hawako bold, tough, focused, umeelewa?
Yeah.
Alafu hiyo nimekueleza hiyo paranoia, hiyo uoga ni mbaya sana. And to break that monopoly of that paranoia, that is where now yours faithfully Godwin Kilele comes in. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Na nakwambia watanyoroka kuanzia KWS, kila mtu watanyoroka hawa watu ambao wanatuchezea. That is why nilikuwa napigania uelewe, senator ndiye baba wa county.
Ndio kila kitu.
Senator ndiye anaweza futa rais, senator ndiye anaweza futa deputy president kina Rigathi Gachagua, senator ndiye anafuta governor, senator ndiye anaweza futa deputy governor. So inakueleza nini? Si ndio upper house? So it means huyo ndio baba wa county, senator. So yategemea vile yeye mwenyewe alielewa, umeelewa? But hiyo ndio kitu hiyo ilimfanya nikawa na ari ya kupigania ule useneta.
Ya kuweza kupigania useneta. Ndio.
Umeelewa?
Ndio. Umeweza kusema na watu wengi nikiangalia katika comment section, watu wengi bado wanajiuliza ulipigania useneta. Je, unaupigania tena 2027 ama msimamo wako ni upi?
Kwanza kabla hapo, unajua pahali Bachuma kunaitwa multiplication center ya county?
Ndio. Bachuma nimeisikia, sijafika.
Kuna pahali ambapo county Taita Taveta ilitenga pahali ng'ombe ziwe zikizaana, alafu ndama ziwe supplied within Taita Taveta.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ni ya county government, iko 15,000 acres. Hivi unajua national government juzi walikuja wanaichukua wao.
Yeah, niliona hiyo taarifa ndio.
Last week ndio koti imesema hiyo haiwezekani.
Haiwezekani, ndio.
Umenipata? Je, kuna kiongozi yote amezungumzia hilo?
Na sijasikia viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wakizungumzia hilo swala. Kwa hivyo tuseme kuna mali nyingi ya kaunti yetu ambayo inapotea bila sisi kujua.
Hivi nakuuliza, wajua railway line? Mimi kuna watu Maungu Ndovuni walivunjiwa nyumba wote wakafukuzwa. Manyani swaliondolewa. Lakini nataka kuambia twende leo Mackinnon Road, si mbali Mackinnon Road.
Yeah.
Nearly 70% ya Mackinnon Road residents wako reli upande wa chini. Kwa hivyo Taita peke yake ndio sisi tu tukiwa reli upande wa chini ni KWS. Ile ukweli. Waweza enda wewe uangalie pale mbele primary, umeelewa? Uteremke chini, hata kuna magari yanapita hapo chini ya reli. Hizo nyumba ziko hapo, hiyo population is just too big. Nataka kuambia wajua acreage ya hizi sisal estates. Nataka kuambia hivi, unajua hata Mwatate Taita Sisal Estate ile 3000 acres iliisha.
Taita social estate.
Sasa wajua iko parcels. Sasa hii parcel kama imeisha, regesha kwa wananchi. That is what the law says.
The law says, yeah.
Ona, lazima hiyo reverted back to the community. Sasa mzungu juzi hiyo 3000 ameona viongozi wamenyamaza nyamaza. Jamaa amesema ukitaka 100 by 50 utoe 270. Alafu anatumia the same leaders wa Taita Taveta, ulipe hao viongozi wa Taita Taveta ndio wampelekee pesa mzungu.
Taita Taveta.
Lakini hii ni maneno gani lakini? Sijui kama unanipata.
Nimekupata.
Yeah?
Sasa unaona Taita Taveta ni bayana na ni wazi kuwa tuko na tatizo kwa sababu tuko na rasilimali za kutosha lakini hatuzifaidi.
Yeah.
Kuna utapeli ambao unaendelea ndani kwa ndani, viongozi hawaongei, wananchi hawaambiwi jinsi baadhi ya hizi rasilimali zinatumiwa. Na tukiangalia kwako wewe ambao uko na uelewa mzuri wa haya masuala ya kaunti ya Taita Taveta, tukisema kwamba tunapata mgao kidogo ndiposa tupate maendeleo, kwako wewe kama Kilele, unaona kweli ni sawa kuambia mwananchi wa kaunti ya Taita Taveta kwamba hatupati maendeleo kwa sababu mgao wetu ni kidogo, watu ni kidogo, tuhesabiwe, siasa kama hizo?
That is one. Hiyo ni moja.
Ndio.
Ya pili, our revenue collection imedwindle. I think it was the budget chair, and we used to be collecting to over 600.
Ndio.
Now the county government is supposed to wanatakana wa exploit ama wa explore more revenue avenues. Kama hiyo nimekwambia Wildlife Works.
Wildlife, ndio.
Ndugu yangu hapo nakuuliza, juzi tulikuwa tupiga hesabu. Waona kuandikisha Wataita Taveta wote. Nilikuwa namueleza Mheshimiwa Governor Mwadime. I just called him I think 4 days ago. Nikamwambia Governor, ni vizuri uandikishe Wataita Taveta wote bure SHA na uwalipie. Because nilipiga hesabu yote ya Taita Taveta yote, watu wote, it's 186 million. 186 million, kila mtu yuko SHA, mtoto mkubwa, umeelewa?
Ndio.
Sasa sinkwenda kufanya tu ile budget, umeelewa? Unaita supplementary, unazungumza na MCA vizuri. Ni MCA gani hatapenda watu wake waandikishwe kwa SHA bure? By sio bure, yani walipiwa na county. You see, and the money is there. Hatuwezi kosa 200 million hapa Wildlife Works. We can't. They can even face off if we appreciate ile social corporate responsibilities they are doing. Kama kuandika watu job, kujenga mashule, tunashukuru sana kwa hiyo. Lakini jukumu lao, do you know how much they earn from Russia, America, nini? These people get over 200 billion Kenya shillings every year. 200 billion. If you can't believe, nenda utakuta wazungu wengine wazee wana ndevu hivi hata hawezi tembea. Ako hapo, hata hawezi tembea, ni researcher. Analipwa 800,000 per month. Yes, that is what is happening. Go there. You'll meet them there. Wengi sio ati nini, kuna doctors, kuna professors, because there's a lot of money. So nasema kwamba hiyo ni mojawapo imechangia kwamba hatureach ile target yetu Hatu explore hizi revenue avenues vizuri.
Ndio. Vizuri, ndio.
Umenielewa?
Ndio.
So if you're told kwamba Rukanga ama Kasigau Ranch, nimetumia hizo mbili, zimelipwa 70 million nini, je, wao wanalipa?
Ndio.
Je, wao wanalipa nini? Umenielewa?
Ndio.
Wao wanalipa nini kwa county? You see? So we are losing. Je, hii Mtito, Makina, wewe huoni hiyo revenue tunapoteza? So apart from our population, apart from ule mgao wa juu, yategemea, that is where leadership saa ingine yataka iwe confrontational.
Ndio, na tukiangalia
Na sisemi vibaya wala situkani kiongozi yoyote, I respect them very much, but I speak my mind and there's nothing they can do anyway. Umenielewa? Na kuuliza mimi tukianza na Mrutu, kuna kitu ilikuja inaitwa Equalization Fund.
Equalization Fund, mimi sikia hiyo ndio.
Umenielewa? Taita Taveta ikapata. Kulikuwa ni only 18 counties zilikuwa zinapewa, ili tutoshane na counties za Wakikuyu, za Wajaluo, za, umenielewa? Yani nimetaja hizo makabila makabila ambao wako mbele yetu kimaendeleo.
Ndio.
Tulikuwa sote tutoshane, ndio yaitwa Equalization Fund.
Equalization Fund, ndio.
Tulivyopata hiyo, mimi nimeshangaa sasa hii hati kaunti zimeongezwa, yani walienda pale wakapigana mpaka senators na wabunge wamefikisha zaidi ya kaunti 30 ambazo ati wanataka hizo pesa equalization.
Ndio.
Wakati ikitengwa kisemekana ni 18, it was serious. Ilionekana hizi ziko nyuma. Sasa kwa sababu ya weakness and lack of lobbying, unakuta kila MC, kila MP ama kila senator anasema hata kwangu niliachwa nyuma. Lakini ile report ili-establish vizuri kwamba ni counties ngapi zilikuwa zimeachwa nyuma. So hiyo pesa ilipotea hivyo hivyo, hakunaga tena.
Ndio.
So yategemea yule baba wa county asukume pesa zije kwa wingi. Umenielewa? Huwa amejaribu kwa Kara, huwa tunaona Kara bill vile anafanya, anajaribu. Lakini wajua hautakuwa hivi hivi, kile umepewa ndio ulete kwa county, kwa gavana wako. Hapana, unakuwa more tougher. Umenielewa? Alafu unapata excess kidogo ya kuonyesha, wajua Taita Taveta was under ASAL program. Viongozi wa Taita Taveta wameketi hivi wanaangalia Taita Taveta ikiondolewa kwa ASAL program. How can you do that? Umenielewa? It's absurd to say that.
Ndio.
So I wish my leaders kama anaweza wao wakiinua sauti, manake wao wana nguvu, wamepewa na wananchi, wasiogope.
Ndio.
I think that is what I can say about that. So kuna swali umeniuliza hapa very funny kwamba Kilele, sasa sahii wapigania hiyo hiyo kiti.
Ni swali ambalo limeulizwa sana katika comment section.
Yeah.
Ni swali nisema ni swali ambalo wananchi wengi wanataka kujua, ama kama utasema baadaye ama utasema leo.
Nataka kueleza kwamba ushaisikia neno inaitwa fear.
Ndio.
FEAR.
FER.
Inamaanisha nini?
Ile.
Okay, nataka kuiweka in short for you. Fear, F stands for forget, yani fear. Ina maana mbili. Forget everything and run. Sijui kama tunaelewana hapo.
Forget everything and run.
Hiyo ndio maana ya fear.
Forget everything and run.
Kispellings hapo. Hizo abbreviations, umeelewa?
Ndio kuelewa.
Sasa iko very funny hiyo. Manake pia inasema fear means face everything and rise. Sijui kama unanielewa?
Face everything.
And rise.
Face everything and rise.
So
Face everything and rise.
fear ya kwanza inakwambia forget everything and run. Fear ya pili inakwambia face everything and rise. So wewe ndugu yangu uko kwa ipi?
Ya pili.
Have you got those guts ya kusimama to face everything and rise?
Face.
So that is the leadership we want in Taita Taveta. I want to tell my people, I love them very much in Taita Taveta.
Ndio.
You know, everybody. I'm living my own life right now and giving space to the elected leaders and giving them support whenever it's needed.
Ndio. Ndio.
Umenelewa? Lakini Kilele huyu huyu unamwona. Najua niko kuna viongozi kama kuna kijana sahi kwa MP Voi, mtu ambaye ana lead ni MP Chome ambaye ni sitting MP, akifuatwa na Shangaishi Ambaye tunamwona anakuja kuja kidogo ndugu yetu.
Mm.
Umeelewa? Alafu kuna kijana mzuri ambaye anaitwa Ris Mwaisaka. Na waangalia vizuri wote.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Na mimi hakuna mtu ameniambia nisipiganie ubunge.
Mm.
Nikitaka napigania. Umeelewa?
Ndio.
Lakini uelewe juzi kumekuwa na public participation ya CDF. Either ibaki kwa mbunge. Nafikiri uli attend si Dan Mwazo Hall.
Yeah. Dan Mwanzo Hall.
So pia uelewe fuel levy money KeRRA iko in contention.
Mm.
Je, hii pesa barabara ibaki na mbunge?
Mako county.
Uelewe kuna kitu ya bursary iko in contention pia.
Mm. Mm.
Je, bursaries zinabaki kwa mbunge ama zaondolewa? Kama hakuna hivi vitu vitatu, naenda kwa ubunge kufanyeni?
Mm.
Kama hakuna CDF, hakuna bursary, hakuna roads, naenda kwa ubunge kufanyeni?
Mm.
Si ni heri nibaki mtetezi wa kaunti, kaunti yangu ipate hela, nijaribu kukomboa zile ardhi ambazo nitaweza, maanake nyingi si zimeendaenda, lakini mimi kiuwezo wangu sinajua tu na uwezo, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Lakini hali vile itakavyokuwa, nikishapata majibu ya hizi tatu, nitaamua either ubunge ama nini.
Yeah.
Lakini nataka kueleza watu wangu kwamba nitakuwa na party Kishushe, Chawia, Njukini na Kajire na pia Kasigau, Rukanga, lakini nitawaeleza date.
Mm. Mm.
Lakini mimi kutangaza nawania nini itakuwa tarehe 15 mwezi wa 6 next year.
Mm.
Kwa hivyo bado nina 7 months za kuangalia angalia nitapigania nini, mbora iwe any national seat, umeelewa?
Mm. National seat. Mm.
Lakini nitaitangazia Coast Bus pale, kuna vijana wangu pale na ndugu zangu wale wafanyi biashara pale, ndio maskani yetu, si tuko home, si Voi ni yetu, ground ni yetu, umeelewa?
Mm. Yeah. Ground. Ground ni yetu ndio.
So nawamiss, lakini najua wewe mwenyewe utajionea.
Mm. Mm.
Na pia naendelea kuuliza mawaidha kwa watu wengi wa Sagalla, wa Kasigau na Voi kiujumla.
Mm.
Wajua hapa ndio home. Ukiambiwa tunaonelea Kilele, songea mbele pale pale ulikuwa, ama Kilele hapa hapa kuna shida hapa Voi.
Mm.
So nikipata mawazo kama hayo
Mm.
maanake ubunge automatically tutapata kutoka Voi, lakini ni high chance ya Voi pia kupata either useneta ama ugavana.
Mm. Gavana. Mm.
Sasa siko ubaya, wako magavana wa Voi, lakini kidogo naona wako mbali kidogo, lakini useneta tukikazania tuweza pata, lakini ubunge ni automatic.
Mm. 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 Na bunge.
Kuna ndugu zangu wote simekwambia, Rais Mwaisaka, Shangaishi yuko ndani, pia Mheshimiwa Chome yuko ndani, wote hao ni ndugu zetu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hiyo ni automatic.
Voi na automatic.
Lakini tulikuwa tunafikiria, je, Kilele ni vipi, unaweza enda kwa seneta ama ni hapa hapa?
Mm.
So in case hali imekuwa vile imekuwa, tutabanana humu humu kwa msururu wa Mburukenge, kwa msururu wa mamba kwasemekana kukosekani Mburukenge.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Umeelewa? Tabanana humu humu kwa ubunge.
Mm.
Lakini ari yangu kubwa, naendelea kuangalia haya mambo matatu, vile atakavyotokezea naweza amua kwenda mbele, ama pia uelewe kuna viongozi wa Voi.
Ndio, ndio. Mm.
Viongozi wa Voi kama hawa kina Shangaishi, kina Mwaisaka, kina Chome, wanaweza sema Kilele bwana, tunaonelea we, hebu tuachie hii maneno, we kimbia mbele.
Ndio, ndio. Mm.
So yategemea, lakini hakuna mtu ambaye amezuia kupigania hivi viti viwili, na sikufichi,
Mm.
I'm going to win whatever seat ile nitasimama, because najua mwananchi ananielewa vizuri.
Ndio. Mwananchi anakuelewa vizuri.
Yeah.
Ndio, ndio. Na kando na maybe kando na useneta, maybe unaweza amua pia upande juu kwingine, kwa sababu kulingana na zile baadhi ya rafa ambazo nimeziona, uko na uelewa mwingi wa rasilimali za kaunti, jinsi ya kupata fedha kwa kaunti, yani uko na uelewa mwingi wa hiyo sekta, na mkazi wa kaunti ya Taita Taveta angependa sana ulete your expertise katika managing of these resources.
No, no. Yeah. And whatever you're saying is very much true, but then let me be open.
Mm. Yeah.
Right now, ushaifika Taveta?
Mm.
Ukifika Taveta kila siku ya soko, Wataveta wote hufukuzwa na Watanzania wote.
Ndio.
Umeelewa? Watanzania wakae hapo.
Mm.
Watanzania, their goods are, yani wanauza mali yao vizuri pale. Lakini ambia Mtaveta yoyote ama Mkenya yoyote avuke Tanzania, mali yake inachomwa.
Mm. Ndio.
Umeelewa? Pale wanafunguliwa geti hivi.
Okay.
Mimi nashangaa nakuuliza, kuna kitu yaitwa EALA, East Africa Legislative Assembly, bunge ya East Africa.
Mm. Assembly.
Mimi nashangaa nao watu. Yaani wamechaguliwa Kenya, lakini tunaona wanazurura tu hapa Kenya.
EALA, wabunge wa EALA ndio.
Sa I thought maybe watatengeneza sheria ya kuangalia kama Mkenya anaruhusu Mtanzania ingie, Mtanzania aruhusu Mkenya kuingia. And the MPs are just quiet. Nakumbuka wanakula pesa na Kenya inatoa subscription money, a lot of money, millions of money every month ya kwenda kwa EALA. So hii EALA ina maana gani kwetu? Sijui kama unanielewa ndugu yangu.
Nimeweza kuelewa ndio.
Of what relevance is it spending public funds to get?
Ndio kuna wacha ulize.
No, it's okay, it's okay.
Ndio.
Hello.
Hello, ninakupata.
Unaongea na Bahati kutoka Maungu.
Ndio.
Yeah.
Msalimie kiongozi wangu sana Kilele, rafiki yangu.
Ndio.
Asante dada, asante.
Nimesikia ametaja baadhi ya area zile atakuwa na sherehe, ameacha wadi yangu Maungu kwanza. Lakini pia ningependa kumhakikishia kuwa whichever the seat yenye ataenda kusimama, kama ni ubunge ama useneta, sisi wananchi tuko nyuma yake, maana tunajua ile uwezo ambao ako naye.
Ndio.
Asante, asante.
Kwa hivyo tunamsupport sana sana. Mimi nampenda maana yeye ni msema kweli. Kama kitu imemuudhi imemuudhi, si kama viongozi wengine tu ambao wanasimama na kutubagaiza.
Asante.
Kwa hivyo namsupport sana Mheshimiwa Kilele.
Asante.
Asante sana. Asante.
Asante.
Asante dada.
Basi mpenzi mtazamaji, kama uko na swali, nambari zetu za simu ndo hizo hapo 0742588321. Unaweza ukapiga simu na Kilele ako hapa ataweza kujibu swali hilo. Na tukiweza kuangalia, kuna huyu anasema Nyange Devo anasema mrohoe Kilele sana tafadhali muze 2027 ukalia kiti chila chenya cha useneta ama hiyo swali najua umeweza kuijibu.
Asante, asante sana. Yeah.
Namuona Doti Msupa anasema live from Kengerani. Timothy Goya anasema Simba lo, namuona Timothy Goya anasema Jacob Kombe anasema leadership is the problem in Taita Taveta County.
Ah, okay. Asante. Asante.
Asante sana.
Asante. Asante.
What fails in Taita Taveta County is good leadership. Emily Kandi Otieno.
Amen, amen.
Ndio. Na kuna yule ambaye angetaka kujua ushirikiano wako ni upi na viongozi wa kaunti ya Taita Taveta?
I can tell you, apart from mimi kuzungumza hivi vile mtu anaweza ni judge, I talk nicely with the MP. Saa ingine mimi namwambia MP waonaje hapa na hapa, kama vile juzi alikuwa anapeana transformers Talionyika Sagalla, tukapewa kadhaa. Ikabidi kuna kijiji kingine Kitege mbele kilisaulika, nikamweleza MP nayo akaiconsider. So we talk, umenielewa? Kuhusu bwana senator, we talk, he's a nice chap. But wajua, uzuri ni ile kuelezana ukweli.
Ndio.
Kama ni governor, I think bwana governor, I talk to him, he calls me nearly every week.
Ndio.
Umenielewa? Okay, he has not given me any job. He doesn't pay me anything. But just on ile saa ingine sasa unaonaje Kilele? Ninaonelea ni hivi na hivi na hivi. Na pale pengine kuna marekebisho, tunasonga mbele. Umenielewa? So I think kama ndugu yangu Mwashako, I think I talk to him most of the time.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Na he's a good chap. Kama ni Mama Haika, we've been together in many functions. So I think my relationship with the current sitting leaders is very much cordial. Even the county assembly, kina Madam Honorable Anisa,
Ndio.
namshukuru kina Honorable Azar, he visits me every time. Sangine Azar asema, "Hey, Kilele usiboeke bwana, leo nimekutembelea kidogo Kirumbi." You see, sometimes we laugh, but kina Honorable Anisa, she's the chair of lands. So there was a problem, mi na inventory ya all land, kwanzia hii ya Shamba B, kwanzia hii Kenya Games hii hapa ndani. Hata ukiniambia ile sitaki, sijui nikitaja jina ni mbaya whatever, hii ya Meja Mkungusi, mnaita Mkuki Ranch. Ile inatakana irudi kwa wananchi. Umenielewa? Mtu yote ambaye ameingiza mguu wake, hata kama ni kiongozi ambaye unawajua ataita Taveta viongozi. Umenielewa? Huyo mtu atachomeka nkiingia.
Ndio.
The best thing they can do is wakimbie haraka kama huyu wa Voi Sisal.
Ndio.
Hivi unajua bridge ya juu pale Voi? Pale Mkamenyi. Bridge ya juu.
Pale kwenye juu.
Si ya chini, ya juu. Nataka kukueleza ati Voi Point ama Voi Sisal wamesema twende tuchukue 35 acres Ya kuresettle squatters. Hata haijaguswa na mtu.
Ndio.
Kuna njia ya kuingilia Gimba ya kwenda hiyo triangle mpaka bridge. Hiyo county wameambiwa waende wachukue. Si kwa sababu anajua hiyo lease walilease kimakosa.
Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Sagalla Ranch inatakana iregeshwe kwa wakshamba na wakajiri. 2017 ilikuwa bunge, haijawahi letwa bunge. Kwa hivyo kama haijapitia bunge, hiyo walipata vipi hiyo extension?
Ndio, wacha tumsikize huyu anasema. Hello.
Halo?
Hello, nakupata.
Naongea na Timothy Goa.
Asante mwana wa.
Timothy Goya.
Halo?
Ndio, swali ni gani?
Nataka kuongea na mheshimiwa.
Mwana wa Masere.
Halo?
Sere mwana wa ma.
Nije?
Banana mundu wasinda sere.
Ah, banana.
Safi bro, safi.
Ah, ndamu nije. Sasa swali langu ni hivi bwana. Halo?
Nakupata vizuri sana.
Halo?
Tunakupata, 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 ongea.
Tunakupata vizuri tu.
Namuuliza mheshimiwa. Halo?
Tunakupata vizuri sana. You are very clear. Uko clear sana.
Niko nampata lakini simpati vizuri.
Okay.
Sasa nauliza hivi.
Yeah.
Sasa mheshimiwa,
Yeah.
tumetoka mbali sana.
Yeah.
Na mahali tulipotezea dira unaelewa.
Yeah.
Sasa kusema ukweli, sasa hii tunaweza rekebisha na tufaulu kweli?
Asante. Asante kwa swali lako Goya. So kitu kwamba ndugu yangu Goya nataka kuambia, I think we didn't lose votes, but katika hii ni siasa. Na hata unaambiwa handball pia saa ingine ufunga bao na ikahesabiwa. So saa ingine nakwambia many lessons have been learned. Na obvious we have that room of amendments na tumeona mambo mengi. So I think all will be well. Ni tuweke Mungu mbele tu.
Tuweke Mungu mbele. Kuna huyu anauliza issue of Kishushe Ranching Cooperative Society Limited.
Yeah.
Wanataka watu aelezwe kuhusu Kishushe Ranching Cooperative Society. Anaitwa Walter Maganga.
Asante ndugu yangu Walter. Kitu kwamba uelewe Kishushe kuanzia wakati wa Wanjala Mining we had a problem yeye na Sangani. Lakini Sangani was a good person. Lakini ubaya yule Wanjala ndiye alikuwa ameshika ile ardhi, alafu yeye akatafuta investor mwingine wa kuchimba. So I think they were doing well until wakaanza kugawa watu. Watu wakawa makundi mawili.
Ndio.
But I'm very much happy for group yote ya kina Alui Mbela. Wajua sote tu binadamu, tuna makosa, tuko correct, lakini saa ingine appreciate mwenzako pale amefanya vizuri. Alui Mbela walileta title na title iko na wenyeji, na hiyo Kishushe sasa hii ndio wenye ile ardhi. Umenipata? Eh? So we are happy about your step wamepiga. Juzi tumeona wamefanya new elections. Na congratulate, kulikuwa na AGM last month. Haikufanyika, ikawa postponed kidogo. Na nashukuru kuona new blood ya kina ndugu yangu Mwalimu, former PA wa Governor Samboja, wameingia kuleta mabadiliko. Si ni ardhi zao bwana. Wajua sisi Wasagala tuna nyika zetu.
Ndio.
Sasa wale wa pale juu sio nyika zao. So nashukuru yale mabadiliko vile wamepanga. Nashukuru jamani, kama inawezekana sahii msigawanyike grupu mbili. Akina ndugu yangu Benedict, umenielewa? Nyote mshikane pale pamoja hivi na hii komiti mpya mjaribu kuisukuma muangalie. Lakini so far tunaona matunda mazuri na watu wameanza kuwork together. Lakini kusiwe mambo ya jeshi la mzee sijui nini. Hiyo tabia hatutaki. Hata yule jamaa anaitwa Mohamed, yule Mwarabu anaitwa Mohamed, sijui Mwarabu Mhindi. Nilikutana naye nikamwambia wewe unasumbua wananchi. Mimi nitakukujia hapo. I think we met at the governor's office. Umeelewa, one time maybe in February or something like that. So I think pia yeye yule moto alikuwa nayo ametuliza. So tupatianeni kama kweli kuna kalizi kalipeanwa kwa Sangani, kwa Devki ya hii mining ya iron ore, na itanufaisha wananchi, na zile conditions ziliwekwa za corporate social responsibility kama hospitali, barabara na ile trust fund ilikuweko before, ile watu wakushushe wote watoto walipiwe fees, kwe wanatoa pesa inawekwa kwa account.
Watoto pale Mbela Secondary nini, watoto wasome vizuri, hata pale Kitumbi nini, umeelewa?
Mm.
Manake pale ndio nyumbani kwao.
Nimekuelewa, ndio. Wacha tupokee simu.
Yeah.
Hello.
Hello.
Hello, nakupata.
Ya, unazungumza na Zakaria Mwashuma kutoka Talionyika, Sagalla.
Ndio.
Asante mwana.
Mimi nilikuwa na ombi moja kwa mheshimiwa.
Yeah.
Ndio.
Unajua saa yeye ni mtu wetu na tunampenda sana.
Asante.
So mimi kama maoni yangu nilikuwa naonelea tunaomba Mheshimiwa Godwin Kilele kama inawezekana, hebu ingie katika bunge la Senate usaidie Taita Taveta County. Hayo ndio maombi yangu.
Asante. That's very, very brilliant.
Yeah.
Mm.
Nashukuru.
Ndio, ndio.
Nashukuru. Yeah.
Ndio, nikiweza kuangalia tu baadhi ya comment, wanasema na mimi ni Pastor Lucas kutoka Talionyika. Tuko nyuma yako Mheshimiwa Kilele, naomba usimame pale kwa useneta, tuko pamoja na Simba wa Taita. Anaitwa Simba wa Taita.
Asante, asante sana.
Ndio.
Asante.
Salimu Mwakoma anasema tuko pamoja kakangu, uongozi ndio tatizo Taita Taveta.
Yeah. Mrowe na ndige mwana wa mama.
Mm.
Yeah.
Aya, anasema ha. Huyu anasemaje? True Boy anasema tatizo kama hujapewa kiti unaongea vizuri, ukipewa ushikiki. Kuna hili swala ambalo wananchi hulalamika sana kwamba wakati wa kampeni kiongozi ni tofauti kuliko wakati ameingia katika kiti.
Nafikiri huyu jamaa anazungumza ukweli.
Ndio.
Lakini mimi si nimekuwa Sagalla.
Mm.
Na kwa muda huu wote nishai abandon Sagalla. So I think I've been with my people. Wewe sema vipi kama anatoka, hata kama ni Msagala lakini anatoka wadi nyingine kama Gimba hivi. Ndio sasa nilikuwa siwezi ingilia maanake si kulikuwa Mheshimiwa Omari.
Ndio.
Umeelewa? Lakini ambaye anatoka Sagalla anajua kwamba I've been with them.
Mm.
Nikiwa nacho nchetu. Tukikosa kazi kwa masa tuvumilia. Wanaelewa?
Mm.
Lakini kitu kwamba I think we've been together in this journey. Saa ingine tunafaulu, saa ingine tunafeli. Hivyo kibinadamu tu, but it was a good journey, I can say.
Mm. Mm.
So for me to say that I'm going to be given a seat, alafu ati ni change, I think I could have changed long time ago.
Mm.
I was in England before. I had everything. But then I chose this path yangu mwenyewe ndio nilichagua ya kusaidiana na wananchi.
Ndio. Mm.
So ni kitu ambayo kama kuosha kuku mguu, hata unipatie nini, siwezi change as a person.
Ndio. Ndio, na katika kaunti ya Taita Taveta ni changamoto gani unaziona ambazo ni dharura na zinahitaji kutatuliwa katika kaunti yetu hii ya Taita Taveta?
I think I'll advise my governor na my honorable MCAs, Mheshimiwa Mwambe wa Sagalla na wenzake na ndugu zangu kina Anisa ambaye ni chair wa lands.
Mm. Ndio.
Waone hiyo 35,000, hiyo 35 acres ambayo iko bridge.
Mm.
Waichukue wale walivunjiwa na Sparkle hapa. Waende wakatie 100 by 50, 100 by 50. Zimetosha zote, ziko 98. Umeelewa? Na hapo kuna pali pa uwanja wa shule na mabarabara.
Ndio.
Alafu nataka kusema kitu kimoja. Kuna jambo liko kotini siruhusiwi kuzungumza. Lakini unaona bridge ya chini?
Mm.
Yote ivishikane bridge ya chini, ukivuka tu bridge ya chini.
Ndio.
Yote paka kwa reli. So unaona hapo kuna kanisa, kina Gracious Tents wako hapo nini. Ile ploti nasikia NTSA watu wanasema ni yao.
Mm.
Hebu ingia kwa simu yako hapa, ama mtu mwingine ambaye ananisikiliza aingie kwa simu yake anieleze when NTSA, National Transport and Safety Authority, was formed.
Ndio.
It was formed na hiyo act ni ya 2012. 2012 ni juzi tu, pale watu wameishi 44 years, 50 years.
Ndio, ndio.
Umeelewa? So hili swala liko kotini, sitaki kulizungumzia, lakini kitu kwamba ni ukweli usemwe.
Mm.
NTSA imekuja juzi, imekuwa formed juzi 2012.
Ndio.
Mtasemaje ni plot yenu? This is, hii land grabbing. Viongozi nao wamenyama.
Mm.
Lakini viongozi wakishikana wote nakwambia Taita hii. Na uelewe ni vile tu wako separate. Ndio maana siku moja kuna mtu alisema ati mimi natukana viongozi wa Taita Taveta. Mimi nataka kusema hivi, na nataka unishike ndugu yangu Mwakoma,
Mm.
kwamba viongozi wa Taita Taveta wote wako kama mavi ya mbuzi.
Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Nataka kurejelea.
Ndio.
Viongozi wa Taita Taveta wote wako kama mavi ya mbuzi.
Mhm.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa kama una feel nimekutukana wewe tu sikuli kwako, lakini nataka kusema hivi.
Mm.
Nimesema hivi kwa sababu gani? Mavi ya mbuzi waona yakiwa tumboni?
Mm.
Yameshikana. Sijui kama unanielewa.
Nikiwa tumboni ameshikana
Yakitoka kila mtu ukimbia kivya.
kivyake.
So imeturegesha pale pale kwa topic ya unity. So sijatukana kwa kusema kwamba viongozi wa Taita Taveta wako kama mavyambuzi, wako pamoja wakiwa tumboni, sote ni wa Taita Taveta, lakini kishughuli na nini, kila mtu yuko kivya.
Mm. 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 Kivyake.
Na nataka kueleza hivi ndugu yangu, huyu ni MP hataki gavana, huyu gavana hataki MCA, huyu ni MCA anamwona mwenzake huyu anataka kiti changu. Yaani tunaonana kama maadui, umeelewa?
Mm.
And that's nonsense. Kitu kwamba tukishachaguliwa, jamani, acheni watu wafanye kazi. Kampeni itakuja kuanzia December 2026, tungeanzia hapo. Sahii what we are going to do is support them, but if wana will na guts ya kushikana wenyewe, kama wajashikana wenyewe, wananchi watashikana kivipi? Sahii unakuta watu wa Kilele wanapigana na watu wa mtu fulani, wanapigana, lakini mimi na huyo mtu fulani tukishikana, so wananchi wanashikana.
Mm. Ndio.
That is what is happening. So kama nimesema makosa, siombi msamaha such kusema ati viongozi kama mavyambuzi. What I meant is we are lacking unity, tumeshikana ndani ya tumbo, lakini tukitoka kila mtu anaenda kivya. That is what I meant.
Kivyake.
So uki misinterpret, it's none of my business anyway. There is nothing you can do. Yeah.
Mm. Na kuna huyu anauliza, anajiita Jimmy wa Marungu Wada, muulize kiongozi kuhusu Maungu, hiyo side ya pipeline inanyakuliwaje na title itoke na wananchi hawana habari.
Nataka kukwambia wananchi walijenga wote hapo.
Mm.
Ni pale pakubwa tu Bronkama Village.
Mm.
Alafu mtu aondoke na tinga leo alime barabara around hizo nyumba zote. Alafu title unaambiwa imekuja ya mtu mmoja. Senators walikuja. Tukawaambia waende kwa wale watu ambao tunashuku, siku hiyo niliwataja majina.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini tangu waende hivyo ndio kimo. Na sisi tumesema tukiona mashini yoyote pale tena hawataiona tena.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Na hii siogopi ati nini. Hii nimesema ukweli.
Mm.
Mashini yoyote ambayo itakuja pale tutadeal nayo. Watu wote ambao watakuja pale tutadeal nayo. It's only in Taita Taveta ambapo we have got absentee landlords. Kila ukikanyaga pale hivi unaambiwa hapa kwa mtu fulani. Huyo mtu hata hajai kanyaga.
Mm.
Kama uamini ingia kwa migodi. Utaambiwa hapa. Ukishatoa mawe tu unaambiwa hii claim ya fulani unakuja kuondolewa, yule tajiri anakuja kuchimba sasa. Sasa kama umemtafutia ni macho, umemwonyesha mawe yako hapa.
Mm.
This is the problem we have in Taita Taveta and it's unacceptable. And leaders, we must wake up, unite towards this vice. Kama itawezekana, kama haiwezekani, still sim bado 18 months tu. Tutajaribu kuchangia yale ambayo tunaweza, tuangalie how much land can we make it come back, maybe to be reverted back to the people. But ujinga mimi sitakubali. Na nataka kuambia watu kwamba mimi najua mpaka wa kuanzia Kishamba B mpaka mwisho wa Kajire 34,000 acres, alafu ya Sagalla Ranch, umeelewa? So Sagalla Ranch waache kusumbua watu pale.
Mm.
Wapi? Buguta, nyuma ya Buguta ule mlima, waache kusumbua watu.
Buguta.
Na hii ya Maungu hii nakwambia, senators walikuja. I wish my senator angejibu hiyo, manake alikuwa na chair wa lands ambaye ni senator wa Mombasa Faki, ambaye nilimsomea sana by the way, umeelewa?
Mm.
That is it. Na uelewe kwanzia hiyo Maungu town, waona kwanzia Maungu town uende hivi mpaka police station yote, eh?
Ndio. Mm. Yeah.
Hakuna pale kuna title. Uende mpaka Msharinyi hakuna, mpaka Miasenyi hakuna, mpaka Mackinnon Road hakuna. Lakini ufika Mackinnon Road hapo Kwale walitoa title zote za wale watu. Ndio unaona Wataita wengine wamekuwa wakipigania Taita eh. Lakini vile wamepewa title hata wamegeuka ni Wakwale sasa. Maanake wamechoka, Wataita hata hawako. Sijui kama unanipata?
Nimekupata.
Yeah.
Na tukiangalia Taita Taveta iko na ranch kadhaa. Na hizi ranch, kwa maoni yako unaona kama zinafaidi Mtaita na Mtaveta jinsi inafaa?
No, let's be sincere guys.
Mm.
Ranches nyingi ukiangalia za watoto wa matajiri wale wa kitambo, former councillors au wale matajiri wa kitambo, umenelewa?
Mm.
Na unawakuta hata hawaishi hapa. Kuna wengine kwanza nataka kuambia, sijui nitoe mfano, sijui nitakuwa nimezungumza vibaya nitakosa kura. Kitu kwamba kuna wengine hata waliachiwa na baba zao, hawajaifanya hata waliacha kazi.
Eh. Mm.
Sasa wao wanategemea kula hizo pesa za carbon.
Mm.
Umeelewa? Wanakaa tu, wanakaa wanakula pesa. Nataka kukueleza ndugu yangu, conservations juzi walipewa 800 million hizi ranches za conservation.
Mm.
800 million. Wajua hizo pesa zilifanyia, ziliitiwa KWS, sijui nini, kukanuliwa pikipiki, sijui nini. Hivyo ndio pesa imeisha hivyo.
By ile sijui zilitoka nje. It's donor funded money.
Mm.
Umenielewa? And hiyo nafikiri naweza kuleta documents nikuonyeshe how the money has been spent, 800 million within a span of one year.
Ndio.
Mimi hata nashangaa. Umenielewa? Hata kumenunuliwa mapikipiki hata ya kuzunguka kichakani. Sijui kama unanielewa. The same same people, we had a problem with our Cushitic wenzetu wakati tulikuwa na shida wakati huo.
Mm. Mm.
Ranches zingine zinaambiwa semeni ng'ombe nzenu, wanasema ng'ombe nzao.
Mm.
So hazilipishwi. Ng'ombe nyingi hapa kichakani hazilipishwi. Umenielewa?
Mm.
Ushuru. So we are losing a lot. Alafu nawauliza hivi, mwajua kuna titles ngapi ambazo lease zao zimeisha? Je, kama zimeisha, the procedure ni gani? Lazima ipitie bunge, iende kwa governor, nini? Umenielewa?
Mm.
Nataka kukwambia kuanzia 2012, kuanzia 2013 hakuna shamba yote ambayo imeisha kuanzia ziwani ya kina Uhuru Kenyatta.
Mm.
Kuna parcel ziliisha huko. Ya Basil Criticos, kuna zingine ziliisha, zingine tumeregeshea kwa wananchi. Umenielewa? Yeah?
Mm.
Zingine amekataa nazo yule mzungu. Ya Mwatate the same. Ya Voi ndio kabisa iliisha, hata vile ilikuwa renewed. Yaani hata leo leo ni kesi ndogo tu ushamalizana nao.
Mm.
Umenipata? So hii ni kitu hapa lazima tupiganie ndio waache kutuona ufala. Umeelewa? Lakini for the time being, yeah, Taita is just a playground for anybody. Anybody can do anything. Unaweza ukaja ukasema hii land ni yako na you have got it.
So tuseme viongozi wetu wa Taita ndio wametufeli katika kututetea.
I think in these issues, yes.
Yes.
I can say that without any fear of contradiction.
Ndio.
Yeah.
Na watu wale ambao wako katika sekta ya uchimbaji madini, kuna baadhi ya wananchi ambao niliweza kupatana nao kutoka maeneo ya Kasigau, kutoka maeneo ya Sagalla, wakisema kwamba hawafaidi chochote na hizi mining. Kuna a lot of cartel ambao wanaibia wananchi.
Mimi nilishuhudia mtu mmoja kutoka Jora alikuwa anaitwa Mugabe, alikuwa na kidevu hivi, alipasi.
Mm. Mm.
Huyo mzee alikuwa anatoa tourmaline.
Mm.
Baada ya kufa yeye, kumetokezea ndugu yangu anaitwa Mbiriri. Hata siogopi kusema Mbiriri.
Mm.
Amekuja, yani ni hivi. Mgodi ndugu yangu inaweza kawa 20 meters. Yani kama plot 100 by 50. Wewe yako ni hii, yako ni hii, hivi hivi. Basi tunachimba vizuri bro. Kila mtu ana leseni yake. Alafu katokezea kitu hapa ati inaitwa EPL, Extensive Permit, umeelewa?
Mm.
Basi huyo jamaa Mbiriri akaondoka kaenda Nairobi. Wajua alikuja vipi? Kuanzia Kuranze kule madukani uje paka kwa Mejaigis paka Bungule, akasema yote ni yake, ameenda kapewa permit. Na umechimba na wenzako over 20 years, umegeuka hapo kwa hapo.
Mm.
Nataka kukwambia watu kama hawa kina Mbiriri ndio nataka kudeal nao. Umenielewa? Kina Masi hawa, Masi yule wa kusearch mama matiti mpaka sehemu za siri unamsearch mawe. Umenielewa? Eh? Hao ndio watu nawataka mimi.
Ndio.
Maanake viongozi wetu hawezi zungumza hiyo.
Mm.
Nobody can speak that.
Hawezi tetea wananchi.
Let them face me. Umenielewa? Let them face me.
Mm. Ofe Simba.
Ni ukweli wa mambo.
Ndio, watu wanakuita Simba hapa hivi.
Umenipata?
Ndio.
Nikikuonyesha PDP ya kuanzia Two Oceans mpaka Ministry of Labor ya 1968.
Mm.
Nataka kuambia nikishikilia watu wengine wataimba. Sasa ni wao wahakikishe kwamba nisipate useneta ama ubunge. They should do that. Because hata nyumba zingine zitaanguka. Sijui kama Two Oceans pale chini kuna nyumba za forest mbili.
Nimekuelewa. Mm.
Ushaienda hapo? Ushaziona hizo nyumba?
Bado.
Two Oceans hapo hapo nyuma yake hapo hapo.
Mm.
Zimeshikana mtu. Ni hoteli inaitwa Two Oceans, eh?
Kuna hoteli. Mm.
Kuna nyumba za forest hapo mbili na kuna wafanyikazi wanaishi hapo ndani. Sasa itakuwaje? Title walipata vipi sasa wao? Alafu kuna wafanyikazi hapo kando na nyumba zao za forest.
Hapo kando.
You see, huu mchezo kama hii ndio mimi sipendi.
Mm.
Umenielewa? Na ile haki mi huzungumza.
Ndio. Mm.
So ukiona wewe ni mwanamume, wewe nifuate Kurumbi tu. Waona mambo mengine ya kijinga kijinga tu. So kitu ni kwamba haki lazima tupiganie.
Mm.
Bila viongozi kuzungumza, na kiongozi yote akizungumza mwananchi anapata nguvu.
Ndio, ukiendelea. Mm-hmm.
Yeah.
Kuna William Mwangunde anaulizia kuhusu Kishamba B.
Kishamba B ni nafikiri ni problem ambapo ilikuwa imeamuliwa juzi by environmental court, na kukasemekana kwamba wameshinda.
Mm.
Issue haikuwa kubwa.
Ndio.
Issue ya Kishamba B ni mambo mawili: subdivision Wengine wanataka subdivision, wengine wanasema adjudication. So kuna tofauti ya mambo mawili, subdivision, adjudication.
Adjudication.
So kuna wengine wanasema watu wapimiwe standard. Kuna mtu Kajire Nyika ana eka zake 15 na watu wote wanajua hii shamba ni ya Weni Mbwangi eka 20 kwa mfano, natumia hii jina Weni Mbwangi eka 20.
Ndio.
Leo useme vile kuna shamba B, kwa sababu kuna watu wako Nairobi wamekosa, lazima wapate eka 3 standard zote. Sasa ukisema hivyo, Birikani vile kumejaa hapa Birikani kote, kuanzia Shomoto urarue hivi na orphanage yote, umenielewa?
Shajaa. Ndio.
Sasa kutapimwa standard vipi eka tatu tatu? Nani ana eka 3 Birikani?
Hapo sawa.
So you see, watu wanasema upimiwe as it is. Kama uli manake the same Kishamba B constitution, nataka kuambia either number 18, ndugu yangu mwambie asome hiyo. Inasema kama vizazi vijavyo watataka kugawa shamba zao, kila mtu abaki kwao, which means Kishamba cluster wabaki Kishamba, Mgange cluster wabaki Kizumanzi cluster wabaki Kizumanzi, Birikani area wabaki Birikani area. That is how it's scripted, which means sahi willing buyer, willing seller, I cannot dispute that. Although this matter is in court, I don't want to talk about it. Umeelewa? Kwa hivyo tungojee hiyo appeal ambayo imewekwa na chairman wetu Mwakina ikiisha ni vipi.
Ndio.
Lakini muelewe kitu kimoja, watu walikuwa wameelewana kabisa, hata kukaanza picking exercise. Picking exercise ni ile ya kuangalia jirani yako ni nani, jirani yako ni nani, alafu inatolewa, mnaitikia, mna move next stage. Umeelewa? So baadaye ikawa halted, lakini nafikiri ya appeal ambayo itaisha karibuni, na nafikiri hiyo kamati wanajua wanafanya nini. Ikiisha tu nafikiri either chairman ataita AGM ama kama chairman hataita, the only person allowed to call for an AGM ni land registrar. So land registrar anaweza ita mkutano wa AGM wa Kishamba B kama chairman hataki. Umeelewa? Lakini I hope watafikia pahali tufikiane consensus, tuelewane sote hii group ya group pande hiyo kuna two factions. Tukielewana sote we move forward. Alafu kuuza ni hivi. Nataka niwe very open. Watu wangu wa Birikani, wa Kirumbi, wa Kajire, Mwakoma. Kama mimi Kilele nina 2 acres na nimelemewa na maisha na nimeachilia hapa 100 by 50. Wewe ambao umeuziwa, uandike agreement zako vizuri, uziweke vizuri. Manake shamba isipimwe ikasemekana ni ya Kilele tena. Kila mtu apimiwe kwake, hata wewe ambao umenunua. I think that is it. So hizi agreements muziweke vizuri. It's willing buyer, willing seller, because the constitution itself imesema kama vizazi vijavyo wataamua kugawa shamba yao, kila mtu abaki kwa.
Baki kwao.
That is what Kishamba B is saying.
Ndio.
The constitution.
Ndio, katiba inasema hivyo.
Exactly.
Huyu anasema ni Jimmy wa Marungu, anasema muulize kiongozi, mbona Sagalla Ranch upande wa Marungu ina eka fence but hawalimi barabara upande wa wananchi, na viongozi wamenyamaza tu, na Sagalla Ranch wanasema hawana pesa ya kulipa tinga.
Nataka kusema kabla mzee Mwamunga, our kingpin, our Sagalla a father, and I can call him that way. Kabla hajaaga, his wish was Sagalla Ranch to be reverted back to the people.
The people.
How they got hiyo renewal in 2017, sijaiona bungeni, silikuwa bungeni bwana.
Ndio.
Sijaiona bungeni wamekuja, sijaona governor amesign pahali. So walipata vipi kama haijapitia county assembly? Umeelewa?
Ndio.
So kitu kwamba apart from that, we have never seen Mwamunga farming ndani ya Sagalla Ranch. Naona kuna farming ilifanyika. Nimeona watu na title wakinunua, wakitumia title hata kuchukua loans. Sijui kama unanipata.
Ndio.
Je, nataka kukueleza. Wajua yenyewe jana ya Sagalla Ranch ilikuwaje? Sagalla Ranch ilikuwa Sagalla wote, kila mtu atoe ng'ombe. Vile watu walichaguliwa wakaachwa, baadaye kukasemekana ni a few people. Wasagala wote bado wanashangaa mpaka sasa hivi. Lakini kila nyumba Sagalla ilitoa ng'ombe. It's not something I want to discuss today, it's not the topic. But I'm saying kwamba wao wajue acreage ya Sagalla Ranch, pahali ambapo kulipimwa Westerman, umenelewa, nyuma yake huo ndio mpaka wao ambao uko. Hii mambo ya kwenda Buguta nyuma na kusema ile milima yote, kwamba ile mlima Buguta pale ati Sagalla Ranch, hiyo ni kitu haitawezekana unless Kilele akose kiti.
Waendelee na watu wao hawa wa kawaida tu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Na tukiweza tu kumalizia malizia, kuna yule ambaye angetaka kujua ama ungetaka tu kumalizia ushauri wako kwa viongozi wote wa kaunti ya Taita Taveta, ikuwe tu ni statement ya kumaliza, kwa sababu naona pia muda wetu umetupa kisogo.
Yeah.
Washauri tu viongozi, kwa sababu ni ukweli uko na ukwasi wa ueledi na umeweza kubobea katika nyanja tofauti tofauti, na pia kulingana na zile comment section ambazo nimeweza kuzisoma hapa, tukisema 80% wanakuvuta sana katika upande wa useneta kwa sababu ya kutetea haya masuala ya Taita Taveta land, kutetea mambo ya wildlife, kwa sababu ukiwa mbunge kuna venye wengi wanasema kwamba itakuwa vigumu kuweza kutetea sana kuliko useneta. Na ningependa tuweze tu kujibu hilo na pia uweze tu kuangalia ushauri wako kwa viongozi, kwa sababu bado tuko na muda kabla ya mwaka 2027.
Exactly.
Ndio.
Right now I call for unity of leaders, washikane wote.
Ndio.
Kama ni issue kwa mfano ya NTSA, wakimove wale wa national leader wanapatia nguvu hata hii kamati ya county, wanampatia nguvu governor. Umeelewa?
Ndio.
Kama tumeamua, koti iliamua kwamba Mtito ni yetu, basi leaders wote washikane ili governor naye apate revenue, yani tupate mapato zaidi, tuongeze what is called on source revenue.
Ndio.
Umeelewa? Na nataka kushauri pia viongozi washikane. Kuna pahali ambapo mnasikia referral hospitals. Referral hospital hawezi run na budget ile imewekewa kwa budget. Kitu kwamba wakishaipatia ile budget yao, kuna kitu tunaita FIF ama ile mnasema kwamba yaitwa FIF, eh? Pesa inaingia Moi Hospitals, ndio referral.
Ndio, Moi Referral Hospital.
Inaenda kwa our county account. Ikihit tu county revenue account, yeah, iregeshwe Moi tena. Umeelewa? Hapo ndio referral inaweza run kama Coast General. That is what happens. Mnaita FIF. Umeelewa?
Ndio.
Kitu kwamba ndio hiyo mnaita appropriations in aid, eh? Yeah? So kitu kwamba hiyo pesa ikija, yani viongozi washikane upande wa health, upande wa nini, umenipata? Ile wakishikana wananchi wanapata nguvu pia. Lakini hii division sasa kuna watu wa Mheshimiwa Mwaruma, watu wa Kilele, watu wa governor, watu wa Samboja, yani watu wamejigawa kimakundi makundi because leaders wenyewe pia wako kimakundi. In fact naweza sema hata si makundi, kila mtu uko kivyake. Yani Taita Taveta leaders wako everybody for himself and God for us all. And that is bad. So I'm calling for unity of Taita Taveta leaders. Tushikane alafu tuangalie, je, tutaendaje? Na pia naita watu wangu wa Voi angalau, maanake tumbaki baki nyuma kidogo kwa sababu tumekuwa anti-government most of the time, so tunakosa zile big mega projects. I'm not talking about CDF. Let's be sincere. Let's put that aside. The MP is doing well on CDF, but then we are missing it out kwa mega projects. Umeelewa? Mega projects ambazo tunaziona in other counties. Let's embrace haya. Hata governor pia namuomba akishikana mbunge wa Voi, hii soko haraka haraka, governor atoe notice vile watu walielewana. Governor atoe notice haraka, soko ijengwe ya magorofa hapa. Umeelewa? Ya 350 million. Hiyo pesa isipotee jamani. Ikipotea wananchi watalaumu governor, watalaumu MP. Kwa hivyo waone hii division itawakosta hata wao politically. Kama ni stadium, mmesema Moi haitoshi, njoni hii forest iko hapa ambayo inaliwa kila siku inakuwa encroached hapa. Umeelewa? Nataka kueleza showground ilikuwa 100 acres. Sasa hii imebaki nini kuanzia wakati wa kina Miss Mjomba? Si ilikuwa 100 acres? Sasa kumebaki 50.
Ndio.
50 acres showground. So ni ya nini? So Mwadime, hii ground badala ya maneno mengi ipeane national housing, ipeane affordable housing. Eh? President ajenge haraka haraka, wananchi wa Voi waingie hapo, watu waishi maisha mazuri mazuri.
Ndio.
Yeah? Ama sivyo kujenga stadium basi, the mega stadium. Maanake 50 acres ni stadium safi kuliko Moi Stadium. Still maanake Moi Stadium, wajua stadium ikijengwa na national yatakana michezo yote. Sio tu unajengewa ni ya football peke yake. Hiyo yamaanisha kama kote yani. So mimi naona hii division yetu sisi leaders ina cost maendeleo Taita Taveta. Alafu tupendane, hizi chuki tuache na hii chokochoko mingi mingi tuache. Political time next year December ndio tuanzane hapo. For the time being let's support viongozi waliochaguliwa, lakini akifanya makosa tuwaeleze. Hiyo ni njia moja ambapo ona huyu Governor Mwadime Yaani waweza mchukulia vile vile, lakini huyu jamaa unajua nini, ana move, lakini ile makosa akielezwa pale pengine anarekebisha, pale pengine harekebishi, lakini imemsaidia kumove. Bila hivyo angeachwa watu waseme tumwacheni. Haki ya Mungu, hiyo kitu ingekuwa mbaya sana kwake. Because wewe waweza ona, msimwambie Mwadime ili tumchape nayo na siasa. Remember tunakosa sisi sote. Umeelewa? So tuelezaneni, turekebishaneni, lakini let's walk the same, yani journey together. I can put it that way.
Let us walk the journey together. Naona muda wetu umetupa kisogo na unajua maybe uko na wafuasi wako ambao ungependa tu kuwashauri kitu, kwa sababu wafuasi wanakutarajia sana, wako na hamu kuweza kusikia unataka kiti gani, umeweza kuyasema, kuweza tu kusikia kutoka kwako.
Yeah.
Wapatie tu ushauri kidogo tu hao wafuasi wako.
Nataka kukwambia saa ingine waweza ona paka, yani simba amenyeshea ukafikiria ni paka. Na mara nyingi ukiona kobe ameingiza kichwa yake hivi, ametulia, anatunga sheria. Kile ambapo ile explosion ambayo itatokezea mwezi wa 6, yeah? Nataka kuambia kuanzia mwezi wa 4 tutakuwa kwa matayarisho. Mwezi wa 6 ni safari tunaianza ya one full year ya campaign. Na tutaangalia kama kiongozi amefanya vizuri unamtoa, yani sio lazima nipigane kama mwenzangu amefanya vizuri. Umeelewa? So sio lazima mimi, lakini kama for instance MP amefanya vizuri, I think he deserves accolades ama even another term. Kama ameshindwa lazima awe replaced. Kama senator amefanya vizuri, maybe he needs promotion, apewe. Kama ameshindwa, wananchi watajua wao. Umeelewa? So kitu kwamba watu wangu, hebu tulieni hivyo hivyo. I love you very much. You've been very supportive, kunitia moyo. Most of the people visit me in Kirumbi. Saa ingine messages, masimu ya kunitia moyo. But I'm telling you one thing, mwezi wa 6 tutakuwa Coast Bus tarehe 15. Na hamtaamini, maybe hiyo kizunguzungu hiyo itakuwa hapo siku hiyo, maybe even 30 or 50,000 people watakuwa hapo. Lakini we are still consulting ili tujue ni kiti gani kiko. Kama ni ubunge, je CDF itakuwa? Je bursary itakuwa? Je Kera Roads itakuwa? Kama hakuna, je kama ni Senate tunaendea vipi? Na interest zetu za Voi ni gani? Umeelewa? Manake Voi mwanzo, because I come from here. Hiyo watu wengi hawataki kusema mpaka aingie alafu aanze kuchagua. No, kitu ni kwamba let's speak the truth. Watu wengi sahii unajua kabisa Voi ndio kama swing votes. Wengi, hata Governor Mwadime. Governor Mwadime angepata ubunge kama si Voi. He got 17,000 in Voi. Umeelewa? So kila mtu anapata kwao, alafu Voi ni mume nguvuzi. Umeelewa?
Ndio.
Maybe kama kuna candidate wa Voi ambaye atajaribu jaribu, although lazima nimeona ndugu yangu Mwangemi na Mtalaki engineer wanajaribu, lakini lazima labda wa move with yani na mbio zingine kali sana ndio washikane na wenzao.
Ndio.
Yeah.
Bila shaka na kufikia hapo basi, mpenzi mtazamaji, sina budi bali kutia kikomo mahojiano haya na aliyekuwa mwakilishi wadi wa Sagalla Godwin Kilele na pia 2022 senatorial aspirant, ambaye ameweza kuyasema mengi sana kuhusiana na jimbo la Taita Taveta, haswa rasilimali, akiweka bayana kwamba tuko na rasilimali za kutosha, lakini ni wazi kuwa viongozi wa kaunti yetu wameweza kufeli wananchi wao, jambo ambalo tunataraji kwamba viongozi wameweza kulisikia na wataweza kulivalia njuga na kulitilia mkazo, kwa sababu mkazi wa kaunti ya Taita Taveta aliweza kuwachagua wawatumikie kwa miaka 5, na hivi sasa bado miaka kama miwili hivi ndiposa tuweze kuchagua viongozi wengine. Kwa hivyo bado viongozi wetu wa kaunti ya Taita Taveta wako na jukumu, na jukumu wanalo ni la kubadilisha maisha ya wakazi wa Taita Taveta na kuwatumikia wakazi wa kaunti ya Taita Taveta ipasavyo. Mimi jina langu ni Gabriel Mwakoma, ninakutakia kila laheri na nikiweza pia kukutakia usiku mwema. Tupatane tena siku nyingine ambapo tutakuwa na mahojiano mengine ambayo yataweza kubadilisha taifa letu na pia kaunti yetu hii ya Taita Taveta.
Lwaka lwakaya Ighembe FM.
Lwaka lwakaya Igembe FM. Ukafuma Sagalla Igembe FM. Ukafuma Sagalla Igembe FM. Ukaida Kasigau Igembe FM. Ukaida Marungu Igembe FM. Ukaida Maungu Igembe FM. Na ukachana Ndara Igembe FM. Ukaida Kajire Igembe FM. Ukaida Marapu Igembe FM. Ukaenda na Gimba Igembe FM. Igembe FM ni lwaka lwakaya. Igembe FM ni lwaka lwakaya. Sauti ni ya Wakidina. Lwaka lwakaya Igembe FM. Mulwaka lwakaya Igembe FM. Ukafuma Sagalla Igembe FM. Ukaida na Gimba Igembe FM. Na ukacha na Voi Igembe FM. Ukagenda Mwatate Igembe FM. Ukaida Wundanyi Igembe FM. Ukagenda Taveta Igembe FM. Igembe FM ni lwaka lwakaya. Igembe FM ni lwaka lwakaya. Sauti ya Wakidina. Katoka wako hospitali Nyika ni Igembe FM. Ukagenda Kajire ni Igembe FM. Ukajoka Kanyi Sagalla ni Igembe FM. Lwaka lwakaya Igembe FM. Lwaka lwakaya Igembe FM. Ukafuma Sagalla Igembe FM. Ukaida Kajire ni Igembe FM. Ukagenda Mugange Igembe FM. Ukaida Kirumbi ni Igembe FM. Igembe FM ni lwaka lwakaya Igembe. Hata akamao ni lukalakala tu. Mara ni Igembe FM. Ambayo ni sauti ya Kanyi ya Mkidina. Toka hata vijana wanake watini ni Igembe FM. Waka hapa kabenyi mweri basi, maana mdajivunia Igembe FM, sauti ya Wakidina. Hata anake vekundi station nyingi vekunda Igembe FM paka wakala vekunda Igembe FM lwakalakaya. Sauti ni ya Mkidina. Igembe FM ni lwaka lwakaya. Igembe FM ni lwaka lwakaya. Igembe. Sauti ni ya Mkidina.
Mwakirungu tete olande kutuma ufise voro zangu Sagalla. Mwakirungu tete olande kutuma ufise voro zangu.
Hakuna bwana, eti shida tupu.